Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana niliweza kukuletea video ambazo zinamuonesha Tanasha Donna Oketch akiwa katika nchi za watu huko, yeye rafiki zake wana enjoy. Yuko kwenye nchi za watu anafanya kazi, anafanya biashara kwenye michongo yake ya kukamilisha album pia, unaona bwana, na niliweza kukutaarifu siku ambapo Tanasha Donna Oketch aliweza kusema kwamba anatarajia kwenda kwenye nchi tatu, London, Paris pamoja na Belgium. So hapa maana yake safari yake imeshaanza, na hapa sijui ndo yuko wapi, sijui ndo London, sijui yuko Paris, sijui yuko Belgium, hajaweza kuonesha location. Lakini amekuwa amezidi kutupostia video mbalimbali ambazo zinamuonesha bwana akiwa huko, yeye pamoja na marafiki zake ambao nadhani wameweza kumpokea Tanasha Donna Oketch, na anasema kiukweli anawapenda sana. Binafsi swali ambalo jana nilikuwa najiuliza ni kwamba Tanasha kwa nini kipindi yuko kwa Diamond Platnumz mizunguko kama hizi alikuwa hazifanyi sana, lakini majibu nikiyapata kwamba kipindi ameingia tu kwa Diamond pap akuchukua muda mrefu akawa amebeba ujauzito. Kwa maana yake aweza akafanya maharakati huko na mimba tena ya boss, unajua zile. Kwa hiyo akakaa kuanza kulea mimba mpaka akajifungua, na baada tu ya kujifungua muda mfupi akawa ameachana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mizunguko kama hizi maana yake ni kwa sababu hakuwa na free time Tanasha Donna Oketch ya kupata hizi connection ambazo sasa hivi anazo na anatamba nazo, au sio? Kwa hiyo ame post hapa video kwenye akaunti yake ya Snapchat ambapo bwana ikimuonesha akiwa huko yeye pamoja na marafiki zake, na anasema anawapenda kweli kweli. Tanasha mashabiki zake wanasubiria sana albamu yake iweze kukamilika, lakini mpaka sasa hivi bado hatufahamu kwamba inakamilika lini hiyo album. Inakamilika lini hiyo album, kwa sababu kila siku ni coming soon. Kila siku album is coming soon, album is coming soon. Anatuonyesha vionjo vya nyimbo tofauti tofauti ambazo tayari kashazi tengeneza na zimeshakamilika, na anasema kwamba can't wait to drop this album very very soon. Lakini mpaka sasa hivi hiyo soon haijafika. So natarajia akimaliza kuzunguka hizi katika mizunguko zake za hapa na pale ambazo anazifanya, basi inawezekana kabisa kwamba album bwana ikaja, au sio? Ya album akatoa. So ndo hivyo, nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini kwa Tanasha Donna Oketch, mrembo kutokea Kenya ambaye sasa hivi yuko kwenye mizunguko zake za huku na kule kutafuta riziki yake halali kabisa kupitia kipaji chake, mziki wake, au sio? Huyu akaja akasema the most beautiful of all time Mama NJ. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama NJ Donna, you look so beautiful. Akaja akasema pia kwamba at least drop a song soon baby, we miss you so much. Akaja akasema hii ndo peace inayojielewa. Akaja akasema face done. Akasema kwamba honey you look so fire. Akaja akasema Donna peace inayojielewa. Kwa sababu kwamba umependeza sana Tanasha. Yakaja akasema kwamba our Kenyan queen. Kwa sababu kwamba still the most beautiful. Huyu akaja akasemaje huyo? Yakaja akasema so cute Tanasha. Yakaja akasema kwamba lipstick pana, mdomo umegusa pua. Yakaja akasema our gorgeous queen. Kwa sababu kwamba our stunning beautiful queen. Yakaja akasema pia kwamba Mama NJ, our Kenyan butter, pure bliss. Yakaja akasema kwamba Mama NJ looking so hot. Yakaja akasema so beautiful, kwa sababu kwamba Kenyan queen. Huyu akaja akasema pia kwamba you are so gorgeous. Huyu akaja akasema kwamba uliwacha kuimba Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba love is beauty. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba kwa nini kila siku mimi nashangaa Tanasha Donna Oketch, kwa nini uko kimya sana? Tanasha kwa nini yupo kimya sana? Yakaja akasema kwamba our queen Tanasha Donna Oketch, you are very very beautiful. Tanasha, I love you. Au yakaja akasema pia kwamba wewe ni mrembo sana. Yakaja akasema kwamba stunning beautiful queen, mashallah. Yakaja anasemaje huyo? Yakaja akasema mari safi chitoto. Mimi nampenda sana T kiukweli. Kwa sababu kwamba T ni Tiffah Dangote wewe na sio Tanasha. Yakaja akasema our Kenyan queen Donna.
Huyu akaja akasema beautiful baby. Huyu akaja akasema mtoto wetu wa Kenya so beautiful. Akaja akasema kwamba she absolutely gorgeous. Kwa sababu kwamba mama NJ looking so hot so pretty. Akaja akasema gorgeous girl, beautiful mama NJ. Akaja akasema looking good, kwa sababu kwamba I love you sweetie, lovely, so cute, beautiful. Jamani, wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Yakaja akasema Tanasha, kiukweli your hips, your thigh, anasema kwamba are just extremely beautiful, super hot and sexy. Yakaja akasema pia kwamba mrembo Tanasha Donna Oketch, mrembo wangu Tanasha, I love you so much. Huyu akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful. Kwa nini umekaa kimya mama la mama? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Tanasha Donna Oketch killed it. Sema kwamba she is a superstar. She is so hot, so pretty. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema so beautiful, beautiful. Akaja akasema pia kwamba jamani, Tanasha ni mrembo kuliko Zari, Zuchu, Hamisa na wengine. Akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema you look so cool Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mother son, our Kenyan butter, lovely, so beautiful. Akasema kwamba happy to see you mama NJ. Akasema kwamba nakupenda sana mama NJ. Akasema kwamba you are the reason, anasema kwamba you are the reason Zari's boss lady did away with Simba.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.